Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ametaka vyombo vya usalama kuimarisha usalama katika kaunti hiyo baada ya visa vya mauaji kuongezeka. Viongozi ama kiongozi huyo anahofia kwamba mauaji zaidi yataendelea ikiwa waziri wa usalama Fred Matiang'i ataagiza walinda usalama kuongezwa katika eneo hilo.
Akihutubia wafanyabiashara katika soko la Malinya na Shisejeli, kaunti ndogo ya Ikolomani, mbunge wa kaunti hiyo Elsie Muhanda amesikitikia visa vya mauaji vya mara kwa mara eneoni.
Mambo ya security imezidi, kuna shida sana hapa Kenya. Tunaongea lakini bado inaendelea. Hata jana wamechinja watchman kule Matungu. Mnaona hiyo maneno? Kwa hivyo sisi tumefurahia kwa maana Matiang'i amesema hivi karibuni anakuja hapa. Sisi tunataka Matiang'i akuje aangalie mambo ya security ya Western. Mlisikia walianza kukuua ma watchman kule Kilingili, si ndio? Na wakianza huko na wameua hata wamama wanauliwa. Unajua ni shida.
Muhanda aliyasema haya katika hafla ya kuzindua mikopo kwa wafanyabiashara maarufu kama Soko Loan, ambapo alisema kuwepo kwa usalama kutawapa wafanyabiashara hao nafasi nzuri ya kuendeleza biashara zao.
Nataka nikuje nipate mmoja wenyu amesimamisha lori hapo, ameleta bidhaa. Nataka mkuwe empowered. Nataka pia nione mnaenda kule kwa boda, mnaleta grains mingi, mnafanya kazi ya wholesale hapa.
Mwakilishi huyo wa kina mama aidha aliwarai wafanyabiashara hao kulipa mikopo hiyo ili kuhakikisha kuwa wenzao pia wananufaika, akiahidi kuzuru soko zote kwenye kaunti hiyo kuwainua wafanyabiashara.
Mchukue hiyo pesa na muanzie chini mkienda juu. Mmesikia Khayega walianza na 2,000, sasa wameenda juu. Na mtalipa hiyo pesa ama itapotea? Mimi nataka mlipe, muonyeshe mfano mzuri na muendelee mbele na mbele kabisa. Mimi niko kwa Operation Badilisha Mluya. Kwa maana sisi tunaitwa sisi tuna ni cooks na watchmen. Mnajua vile wanatuita? Kusupplement, wengine wako na kiosk, wengine wanafanya biashara kwa jua.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.